Ndio maana unaambiwa kule Haram al-Makki wal Haram al-Madani kuna watu wengi ambao hufunga safari wakenda kule wakafanya kazi ya kusafisha ile misikiti ihtisaban li mardhati Allah subhanahu wa ta'ala wa talaban li thawabi peke yake. Kuna watu ambao wanakwenda pale wanawaambia wale wasimamizi wa ule msikiti wa haram ya Makka au haram ya Madina, sisi hatukuja kupokea mshahara. Bali kuna bwana mmoja inasemekana, maelezo ya mmoja katika wazee wetu, yeye alikuwa kule akikaa Saudia muda mrefu. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anakuja pale kila baada ya miezi miwili huja au miezi fulani huja. Kumbe ni mmoja katika mamilionea min bilad al-Hind, sahibul malayin, malayin mumalyana, ameziacha nyumbani kule, tajiri mkubwa India. Sasa kila miezi miwili hufunga safari na ndege akaja mpaka pale Makka au Madina, akasafisha msikiti haram ya Allah subhanahu wa ta'ala pale, akaisafisha. La yuridu ajr. Sasa mmoja katika watu pale wanakuja wakaja wakamsaidia, wakampa sadaqati. Fa i'tadhar, akamwambia yule aliyemsaidia, amwambia afwan, mimi naona kwamba sihitaji hii sadaka, lakini wala wale wenzangu kule waangalie, wewe nenda ukawapi. Akenda, alipofika kwa wale jamaa akijaribu kuwapa, akashangaa, akamwambia mimi ninampa yule mwenzenu pale amekaa, akaniambia yeye hana haja zile sadaka, hizi sadaka hana haja nazo, yeye yuko sawa. Na vipi ni hii? Maana fahamu iliyoko kwa baadhi ya watu ni kwamba wale ni watu muhtajini, watu maskini, watu wana taabu, ndio maana wasafisha wale ile misikiti. Sasa wale wenziwe wakawa wanamjua yule bwana, anajulikana, wakamwambia yule bwana, wewe mwacha, hata usimsongelee. Ah, vipi? Wakamuelezea story yake, huyo hadha sahib malayin, huyo ni milionea, labda kama nikukupa yeye ndio atakupa wewe. Milionea huyu jamaa, huja hapa kusafisha, ataka ajira ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ana mwezi mmoja, miezi miwili usafisha, akimaliza anarudi zake kule kwenda kuangalia kazi zake za biashara. Subhanallah. Yani watu ambao wanafahamu idham hadhihi al-a'mal na wanajua uzito wa hizi a'mal. As'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitani wa iyyakum ala al-haq.